Akikupenda atakufunulia juu ya unachopambana nacho.
If God loves you, will reveal you what you are struggling with.
Wewe unayepambana na vitu usiyojua ni kama mtu anayerusha mawe gizani.
It's like a person doing shadow boxing.
Kabla hujaanza kupiga, sometimes mwambie Mungu, nionyeshe nini siri ya kesi hii,
Before beginning punching, sometimes ask God, tell me, show me what
nini siri ya jambo hili, nini siri ya mateso haya, nini siri ya kupigwa kazini, nini siri ya ndoa yangu kuharibika, nionyeshe nijue.
is the secret of this thing? What is the secret of this suffering? Secret of this fight in the world? What is the secret of my marriage? Show me.
Hakuna mchawi analenga kwa kuotea.
No wizard that aim by guessing.
Kuna aina uchawi ili ufanyiwe lazima upandiwe mtu wa kupeleleza. Wakikutafuta wanaweza kukuletea rafiki wa karibu akakaa na wewe, akawa na upendo na wewe kuliko unaofikiri.
If they locate you, they can bring to a very close friend. It can be very close to you, intimate friend.
Kazi yake ni nini?
What they work.
Akusome unafungaga saa ngapi, lini.
The work is to investigate.
Wanagundua Ijumaa ndo anafungaga.
When do you fast?
Okay. Kanisani huwa anaenda wapi? Wanaweza wakaja hadi na wewe hadi hapa kanisani.
They can even come to you to your church.
Ya, anaenda kanisani wapi?
Where does he go to worship?
Okay. Ratiba yake ya maisha ikoje?
What is timetable in life?
Wanakusoma kimwili.
They study you physically.
Hao ndio wale marafiki ambao wanakuacha ghafla.
These are the friends that leave you immediately.
Wamesha kusoma, wanaenda kwenye rada zao sasa.
They've studied you already. They go now to study their others.
Wanasema it's fine, tumeshagundua upumbavu ametatiza sana.
We have discovered how this man is.
Anaombaga Ijumaa tu.
He normally pray on Friday.
Kwa hiyo tukitaka kumpata tumpate wakati nguvu zake hazipo nyingi, tumwaye Jumatano.
So if you want to hit him, let's hit him on Wednesday when his power is not gathered.
Tukitaka tumpate wakati nguvu zake sio nyingi, tumwaye Jumatatu,
If you want to hit him, let's hit him on Monday when his powers are weak.
Jumanne.
Tuesday.
Na ndio maana watu wenye akili hawaleti watu karibu ovyo.
That's why intelligent people want to bring people close just like that.
No. Mtu anakuuliza, hebu niambie ratiba zako za maombi.
Someone asks you, tell me your prayer timetable.
Naona unakuwa kiroho, unaongezeka sana, niambie.
And I see you are increasing now.
Na unaambia acha wewe.
And you say, stop that.
Maisha ni kujikana mwaya.
Life is denying yourself.
Ngoja nikwambie, saa 9, saa 10, saa 11, yani twende na Goba.
Let me tell you, at 3, at 4, at 5, let's go to Goba.
Anakuja hapa anaangalia pia.
They come here and they will look around.
Yeye mwenyewe baadaye anaweza kuambia sijalielewa kanisa lenu. Wewe umemleta wewe mwenyewe.
And he's telling you,
Yeye mwenyewe anaanza kukuhubiria, kukudiscourage.
the person now begin to preach to you, discouraging you.
Na ili ujue ni agent wa kuzimu inakuwa na nguvu ndani yako.
For you to know that the agent from hell, the preaching becomes so powerful.
Anakuambia ni kama una hoja.
It's like you are warning, I don't understand this, I don't understand that, I don't know this, I don't understand this.
Sijaelewa hiki, sijaelewa na hiki, sijaelewa na hiki, sijaelewa na hiki. Huku unatingisha kichwa unasema ni kweli.
And you nod your head and you say, that's true.
Saa zingine unaweza ukamkemea, lakini ile roho imeshapandwa ndani yake.
Sometimes you can rebuke that person, but the spirit has been planted inside of you.
Halafu yeye mwenyewe anaondoka.
And the person, he leaves you.
Ili akupoteza sasa akamwambia njoo nikupeleke mahali mwaya.
For him to get you lost, he says, come, let me, naomba nikupeleke sehemu.
Let me take you somewhere. Nasema haya rafiki yangu ulikubali na mimi ngoja nikubali.
Because you came to my place, let me agree to come to you.
Anakupeleka kwa maagent. Kuna watu wanaletwa karibu yako, wanaweza kupandia roho ya kumchukia hata mume wako. Suddenly a certain friend will bring her close to you.
Some people are brought close to you.
Immediately the more she become friend of you, anaanza kuonyesha ubaya wa wanaume, ubaya wa mume, wewe unaishije kwenye ndoa, maisha yako ya ndoa yakoje, umevumilia hata hivyo miaka 8, hamna vitu amekufanyia, unaanza kubwajika. Aliwahi fanya hiki nikamkamata, na hiki nacho akafanya nikamkamata. Sema una moyo best. Wewe una moyo wewe. Mimi singevumilia. Anaanza kukupandia mbegu pole pole, pole pole,
So the person who bring close to you begin to plant bad seeds into you slowly.
pole pole. Lazima ujue hata kama ni Yesu, Yesu alijua wakati Petro anayempenda ana shetani. Lazima ujue hata na wewe kama ni Yesu, your best friend when Satan is using that person, you must know that time.
You must know. Lazima ufahamu hata kama rafiki yako wa karibu, lazima utambue namna punde shetani anaanza kumtumia huyo mtu.
Usikae tu kafikiri Petro yuko salama. No, no, there are times you have to sense this is Satan speaking now.
Don't just sit there think Peter is safe.
It's not God.
Lazima uweze kuhisi kwamba sasa hivi shetani anaongea katika rafiki yangu huyu.
It's not God.
Sio Mungu tena.
Maagent wanapanda mbegu ya uharibifu.
The agents plant the seed of destruction.
Hivi unajua duniani majini ni mengi kuliko watu?
Do you know in the world, genies are many more than people.
Do you know that? Mapepo ni mengi kuliko watu. Do you know that?
The demons are more.
Kwenye huu ulimwengu tulionao kidogo ukipungukiwa kota ya moto wa Roho Mtakatifu, utakuwa unakata madhabahuni, lakini tayari kuna kitu umebeba.
In this world, if you are going short of Holy Spirit, you'll be in the And the service like this, but you have the demons inside people.
Hayo ndio anahangaika na kazi yako,
These are the one working against your work.
yanahangaika na ofisi yako, yanahangaika na nini?
They're against your office. They're working against.
Wewe angalia ile pepo linamwambia Yesu, sisi ni jeshi.
See, this demon is telling Jesus, we are the legion.
Yes, jeshi.
Sisi, we are the army.
Unajua maana ya jeshi ni nini?
You know the meaning of the army?
Jeshi, walioenda jeshini wanaelewa maana ya jeshi ni nini.
The army, those who have been to the national service know what army is.
Ni kikosi kweli kweli.
It's a real troop.
Ndani ya jeshi kuna kombania, ndani ya jeshi kuna gadi.
There is a company side.
Nasema utakutana na watu wanafanya, utawachukulia kama ni wao, utagundua ni roho tu chafu za giza zimewavaa, sio wao.
If you have this knowledge, you will perceive that some people are doing things, it's not them, but the spirit planted inside of them.
Rudia nyuma yangu, sema naangusha kila roho ambayo nimeibeba.
Naangusha kila roho ambayo nimebeba.
Roho yoyote ambayo imenikamata kwa siri,
Roho yote ambayo imenikamata kwa siri, naiangusha leo.
naiangusha leo.